Iliyopita, maana yake majira saa 8 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati hapa Tanzania, kuna ripoti imetoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na kuongezewa kwa kandarasi ya miaka 2 Mzamiru Yassin, kiungo punda na kiungo bora ambao amehudumu ndani ya klabu ya Simba kwa miaka mingi au kwa muda mwingi. Mimi binafsi kama Dr. Mohamed Hamis, maoni yangu ni yapi? Ni kwamba Mzamiru Yassin kwangu ni big yes. Kwanza anaweza labda asiwe ni mchezaji bora sana ambaye ana kiwango kikubwa kulinganisha wachezaji wengine ambao tumeshuhudia kuwaona, lakini akawa ni mchezaji ambaye ana daraja ya kipekee, lakini jitihada zake binafsi ndio zinamfanya aendelee kumaintain kuwa kwenye nafasi ya ubora ambao wanao. Mzamiru Yassin ni mchezaji ambaye ana jitihada binafsi, anapambana, anajituma, ana jitihada za hali na mali kuhakikisha kwamba anadeliver kile kitu ambacho ameelekezwa na mwalimu au na benchi la ufundi kwa ujumla. Kwa misimu miwili mitatu hapa karibuni tumeshuhudia akiwa kwenye moment nzuri sana ya kuipambania klabu yake kwenye mechi za ndani, manake local hits, lakini pia kwenye international competition amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye eneo la kiungo, ingawa kuna watu wanakuja kusema kwamba sio defensive, typically defensive midfielder, bali huwa ni tunasema ni box box midfielder. Binafsi anapokuwa kwenye eneo la chini kama kiungo wa uzuiaji wa ukabaji, kuna mengi mazuri anayafanya, hasa kuwalinda back four au kuzuia walinzi wa mstari wa mwisho. Namuona ni mtu sahihi sana kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba na kuongezewa miaka 2 kwangu ni jambo jema kuendelea kumprotect au kumretain kama mchezaji bora.
Wanaozungumzia kwamba ni mzee, pengine unawaambiaje kwa wanaosema Mzamiru Yassin ni mzee, yani kumwacha Saido na kumwacha Mzamiru Yassin sawa na kufanya yale yale ambayo anajirudia?
Mzamiru Yassin huwezi kumweka kwenye namba za uzee kwa sababu Saido Ntibazonkiza ni kweli umri wake umeenda, ana miaka mingi sana na mimi mwenyewe ni brother wangu, lakini Mzamiru Yassin hata mimi namzidi umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo bado analipa kwenye age yake, kuna kitu kikubwa anataka kufanya kwenye eneo ambalo anacheza. Mimi binafsi nawapongeza klabu ya Simba kumretain mchezaji kama Mzamiru Yassin. Kwanza ni mchezaji mzawa na umeona ameprove maeneo mengi. Mchezaji ambaye pia national team inamtegemea, kila national call up ikifanyika Mzamiru Yassin huwa hakosi. Mimi binafsi niwapongeze uongozi wa klabu ya Simba kumbakisha Mzamiru kwa sababu ni sehemu ya vijana wengi wazao wa Tanzania kama kioo au inspiration ambao wanamtumia Mzamiru Yassin.
Sawa, pengine ukiachana na swala la Mzamiru Yassin, kuna issue ya Inonga ameachwa jana, lakini mbadala wake unataja kama Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye inaonekana kwa kwenye mazungumzo na kwamba hadi sasa hivi hajasaini Yanga. Pengine unahisi kwenye namba hiyo ya defense kwa Simba kama kutakuja Mwamnyeto anaweza akawa na manufaa makubwa kweli ndani ya Simba?
Yes, bila shaka ni big yes. Mimi niseme kumwacha Henock Inonga Vaane Baka kulikuwa na makando kando mengi ambayo yanapelekea collective factors ambazo zinapelekea kwa uongozi wa klabu ya Simba kumwacha au kumuuza Henock Inonga Vaane Baka kuelekea FAR Rabat. Sababu ziko nyingi, mojawapo ni sababu za nje ya uwanja, tuziache hizo. Nizungumzie nafasi yake au role yake ndani ya klabu ya Simba. Wao walisaidia klabu kwenye eneo la ulinzi sawa, dirisha hili na dirisha lililopita kwa msimu ambazo amekaa. Ni mchezaji mzuri wa kimataifa ambaye Simba wamebahatika kuwa naye, lakini leo anaondoka, ni wakati sahihi. Na unapozungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, hakuna asiyejua habari yake. Ni mchezaji ambaye ni senior. Nondo Mwamnyeto akiwa uwanjani anakuwa kama kiongozi, kaka, kapteni na mchezaji. Maana yake anakuofa vitu vingi ambavyo John Raphael Bocco alikuwa anatuofa kipindi kile kama alivyokuwa mchezaji. Simba kuhusishwa na Bakari Nondo Mwamnyeto ni big yes, mchezaji mzuri. Kwangu mimi akija ndani ya klabu ya Simba namba anayo kuna eneo anayocheza. Kuliko kuwa na Kennedy Wilson Juma, nafuu na Bakari Nondo Mwamnyeto kuna eneo lile. Kwa hiyo kuondoka kwa Mwamnyeto, kuondoka kwa Kennedy Wilson Juma, kuondoka kwa Henock Inonga kunatoa nafasi kwa mtu kama Mwamnyeto kupata nafasi ndani ya klabu ya Simba na kushirikiana na waliopo na kutengeneza ukuta ambao ni imara sana kwenye eneo la nyuma. Angalia moment ambazo Yanga wamefanikiwa pakubwa hasa kujilinda kwenye eneo la defense ni moment ambazo Bakari Nondo Mwamnyeto yuko ndani yake. Maana yake ni wana ulinzi mzuri, na ndio maana unaona hata national team ule ukuta ambao upo Yanga wa Baka, Diki, Ibra ndio ukuta huo ambao unapelekwa national team kwa ajili ya kuzuia eneo la nyuma. Ilikuwa sio kazi nyepesi kwa Tanzania kuzuia dakika 0 mpaka dakika 0 mpaka dakika 90 mbele ya timu ya Algeria na kuqualify kucheza AFCON ya mwaka huu. Lakini ikawezekana mbele ya ukuta ambao ulindwa na Baka, Diki pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye eneo la nyuma la national team level, na hatimaye ukaifanya eneo la ulinzi la club la timu ya taifa national team kuwa salama na kutokuruhusu goli, na hatimaye tukaqualify kwa kupata alama moja dhidi ya Algeria. Kwa hiyo niseme kwamba ni mchezaji mzuri Bakari Nondo Mwamnyeto, Bado ana nafasi kubwa, bado ni top defender, na akija ndani ya klabu ya Simba kuna kitu anakifanya.
Subiri sasa, bado malizia. Sasa Dr. Mohamed, za ndani, tupe za ndani usajili wa Simba. Naambia kuna vyuma 6 tayari vimesha saini ndani ya Simba.
Na jamaa anapenda za ndani.
Simba mpya. Simba mpya, nipe za ndani Simba mpya.
Wala Simba mpya inakuja na watu wengi, lakini kwanza sajili ambayo imekamilika ni Augustine Okejepha, ni kiungo mkabaji huyu. Isadeni nadhani anamjua Augustine Okejepha, ni bonge moja ya kiungo na amesumbua sana msimu uliopita akiwa na Rivers United kwenye ligi ya ndani, lakini pia kimataifa. Ni mchezaji ambaye Simba amempa kandarasi ya miaka 2 na muda si mrefu kuanzia sasa, muda wote anaweza akatangazwa kama mali halali ya klabu ya Simba. Lakini nazungumzia kiungo Arthur Bada, kiungo mshambuliaji kutoka pale ASEC Mimosas, ni moja ya sajili ambazo klabu ya Simba imeziwini na inawezekana wiki hii akatangazwa. Lakini nazungumzia washambuliaji wawili, Jean Charles Okohua pamoja na Steve Mukula. Ni Mukula?
Mukula.
Mukula.
Steve Mukala.
Mukwara kutoka pale Uganda pamoja na Asante Kotoko ya pale ya timu yake ambayo ametoka sasa hivi. Ni mchezaji pia ambaye anaweza kasajiliwa ndani ya klabu ya Simba kama kila kitu kitakwenda sawa wiki hii, kwa sababu yeye bado hajaweka kidole, lakini akiweka kidole maana yake mpaka Ijumaa mambo yamekwisha. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi ndio na ambazo nimepelezewa kwenye faili yangu ambao nao wanaweza katua. Lakini mazungumzo yanaendelea kati ya Simba na Bakari Mwamnyeto, kama wakifikia vizuri anaweza pia kana naye sehemu ya kikosi kuelekea msimu unaokuja. Lakini kuna mchezaji mmoja tu Omari Omari, sijajua kwa nini Simba wamemleta Simba, lakini tukubali tu kwamba anaweza kama amesaini kandarasi ya miaka 2 kutumikia klabu ya Simba kutokea Mashujaa FC ya pale Kigoma.
Sasa tumalizie na mbadala wa Clatous Chota Chama.
Kwangu mimi wakimleta Arthur Bada anaweza kuwa ni mbadala mzuri sana kuliko Clatous Chota Chama, au anaweza kuwa ni mbadala ambaye anaweza akachukua nafasi na akaplay role nzuri sana kwenye eneo la playmaker, maana yake kiungo mshambuliaji kama ambavyo alikuwa deliver Clatous Chota Chama. Ukimwangalia Arthur Bada namna ambavyo anaweza kuongeza nafasi, namna ambavyo anaweza kuinterlink team, kuunganisha timu, kuichezesha, kutengeneza nafasi, lakini namna ambavyo anaweza kaifungua defense kama ikiwa iko very unlock. Ni mchezaji ambaye mimi kwangu mimi anaweza kawa ni mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba kama ataondoka rasmi.
Tetesi Ayubu Lyanga anawafanyi
Hapana, Ayubu Lyanga sisi hatufai. Ni swala na Idi Shabani Chilunda aliposajiliwa Simba. Mimi nipiga kelele kwamba Simba hatutaki kusajili Idi Shabani Chilunda. Hana hadhi hiyo ya kucheza klabu namba 7 barani Afrika kama Simba. Na kweli umeona kasajiliwa msimu huu tumemwacha, uongo? Hata nafasi haikuwa pati. Kwa hiyo wakati mwingine mashabiki wakiongea sajili, wao wanasikiliza. Inawezekana sisi sio makocha au sisi sio wakurugenzi wa ufundi au sisi sio wataalamu sana, lakini mpira ni mchezo wa wazi, tunaona. Sasa mtu kama Daniel Lyanga maisha yake yameisha ndani ya Azam. Unataka kuchukua kombe la Afrika, umchukue Lyanga atakupeleka wapi? Si bora tumrudishe John Bocco sasa kacheze sasa. Unataka kumchukua Daniel Lyanga. Si bora John Bocco asistaafu sasa arudi kwenye eneo lake. Daniel Lyanga hana nafasi ya kucheza na makabu. Na wakimleta Daniel Lyanga bado nitakuwa na imani kwamba viongozi hawa bado imani yao ndogo kwangu, kwa sababu kama sasa tunapiga kelele kwamba uongozi uchemka madirisha matatu kwa usajili. Wamesema wamejirekebisha, wametuambia bado tumejirekebisha, tutafanya maboresho. Sasa hivi tunawapima imani kwamba maboresho yao kweli, hiyo kauli ya kusema kwamba tutajirekebisha tayari itazingatiwa kwa vitendo. Sasa from nowhere unasikia Daniel Lyanga anahusishwa na Simba tena. Tunataka turudi kule kule kwamba kumbe mchezo ni ule ule, biashara haziuzwe. Kwa hiyo cha msingi waangalie sajili zenye uredi, zenye mantiki, quality player ambao hapana kitu bana.
Yanga si ndio kama Omari Omari.
Mimi Daniel Lyanga hawezi kuja, hata huyo Mario Mari mwenyewe basi tu, kwa sababu tayari. Lakini wewe si Daniel Lyanga hana hadhi kucheza klabu ya Simba.
Hivi kwa mfano ukakuta Babakari Sali na Kanuti wote wamekuwa sahihi. Wewe utaona ni sahihi au sio sahihi?
Ni sahihi kwa sababu tayari Babakari Sali hajaonyesha kitu tena klabu ya Simba. Kanuti muda wake umeshaisha na bado amekuwa na ups and downs nyingi, bado kiwango chake kimepungua kidogo. Simba kama kwetu tumeamua kujitafuta, tusajili wachezaji wenye weledi wakuu, wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, waje waisaidie timu na sio tubahatishe sajili. Hapo ndio mimi hasira zangu zinakuwa kali, matokeo yake naongea maneno makali, naonekana mimi na mtovu wa nidhamu. Tusajili kweli kweli, sisi siasa kuna usajili. Unaweza tusajili kweli kweli, yani tusajili vyuma kweli kweli, ili sababu midomo yetu ifunge.
Unachukua kama Faisal pale unacheka ni moja.
Chukua Faisal kandani pale, chukua sio nitia Christopher Azizi unaweka ndani, sio unakuwa na vyuma kweli kweli. Yani siku hiyo kikosi kinatajwa, mpinzani akiangalia tu line up ile
Anaogopa.
anaogopa kuingiza timu uwanjani.
Kama ambavyo Chama Sidu Kome Azizi
Wale mpinzani unatakiwa mtishe mpinzani kabla mechi haijaanza.
Yeye anaweza kugulia tumbo kama mchezo hajacheza. Sasa hivi jamani, tutoke tena huko tusubiri msimu uishe tuombe msamaha tena.
Unamtisha mpinzani na Yanga.
Wewe mtishe mpinzani na Daniel Lyanga. Mimi mwenyewe nikipata mazoezi wiki tu Daniel Lyanga mimi namtoa kwenye namba. Nachukua namba anakaa benchi. Mimi hapa Dr. Mohamed nikifanya mazoezi wiki Daniel Lyanga mimi acheze mbele yangu. Yaani mimi wiki moja tu Daniel Lyanga acheze mbele yangu. Unafikiri mchezo mimi nachukua weka wapi? Weka wapi? Nikishusha hicho ndani kamba. Mimi hatari wewe.
Watu wanaimba kuna sikia kelele.